Tarehe 17 Mei 2023. Hali gani mwanamichezo popote ulipo, natumai umzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo, ambapo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana mgeni rasmi Lugalo Ladies Open 2023. Waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Pindi Chana anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shindano la Lugalo Ladies Open 2023 litakalofanyika Mei 20 na 21 Lugalo Golf, Dar es Salaam. Akizungumza na wanahabari hii leo, Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luongo, mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, amesema shindano hilo litashirikisha wachezaji wa klabu za gofu Tanzania nzima, hasa wanawake, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana.
Leo tumeitana hapa kufahamisha Watanzania pamoja na dunia kuwa TPDF Lugalo Golf Club kwa kushirikiana na Chama cha Wanawake Tanzania cha Golf TLGU na pia kwa uangalizi wa karibu wa Tanzania Golf Union tumeandaa shindano ambalo linafahamika kama TPDF Lugalo Ladies Open litakalofanyika tarehe 20 na tarehe 21 hapa kwenye klabu ya Lugalo. Ikumbukwe kuwa klabu ya Lugalo ni klabu ambayo inazidi kukua kila kukicha, na ndani ya familia ya TPDF Lugalo Club kuna wanawake ambao ni wanachama wa klabu na ni wachezaji. Kutokana na idadi yao kuwa kubwa sasa, tukasema kuna umuhimu wa kuwa na shindano maalum ambalo litakuwa mahususi kwa ajili ya wanawake, lakini haina maana kuwa watacheza wanawake peke yao, sababu hata wanawake kwenye mashindano mengine wanashiriki. Kwa hiyo hili shindano litashirikisha karibu wachezaji wote wenye handicap wa golf, lakini hasa hasa waliolengwa ni wanawake. Niseme kuwa katika klabu ya Lugalo katika wanachama takriban 211 waliopo, nina wanachama wanawake karibia 46. Ni idadi kubwa sana. Ndio maana tukaandaa hili shindano na tunashukuru sana kwa wadhamini wakuu wa shindano hili ambao ni Exim Bank, ambao mwakilishi wake amejitambulisha hapo, wamewezesha shindano ili liweze kufanyika hiyo tarehe 20 na 21. Tunategemea mgeni rasmi katika ufungaji awe Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana ya michezo Dr. Pindi Chana. Ameshathibitisha kuwa atakuwepo siku hiyo ya kufunga ambayo itakuwa Jumapili.
Naye Hawa Nyeche, nahodha wa klabu hiyo kwa upande wa wanawake, amesema shindano hilo linafanyika kwa mara ya tatu mfululizo na kwa mwaka huu litatumika kupata wachezaji watakaowakilisha Tanzania katika mashindano ya East and Central Challenge Trophy ambalo linatarajiwa kufanyika Rwanda Novemba 11 mwaka huu.
Shindano la Lugalo Ladies Open hii ni mara ya tatu litafanyika. Ilianza rasmi mwaka 2001, 2002 na hii 2023. Kwa mwendelezo huo tumekuwa tukiongeza kasi ya wachezaji kuongezeka na performance inakuwa ina improve na ushiriki pia unakuwa unaongezeka. Tunatarajia vilabu vyote vya Tanzania kushiriki kwenye hili shindano kwa sababu pia litatumika kuchagua wachezaji wa national team ikiwa ni mojawapo, na Arusha, Gymkhana, Kili Golf, Morogoro, Mufindi, Dar es Salaam Gymkhana, TPC na sisi wenyewe wenyeji Lugalo Golf Club wote watakuwa wanashiriki hapa. Kwa hiyo weekend itakuwa imepambwa na sura ngeni nzuri na za kuvutia uwanjani, msisite kuja kuchukua picha. Na kwa sponsors wetu, kwa kweli tunawashukuru sana Exim Bank na wote wanaounga mkono Exim, ikiwepo ni Akiba Bank, Serena Hotel, Hill Water, Coca-Cola Kwanza, Infocus na Doroka. Tunawashukuru wote hao kwa kujitokeza, na wasiishie hapo, iwe ni mwendelezo wa kusupport, na tuna imani kuwa wakisapoti wanawake mambo yote yanakuwa vizuri kuanzia kwenye familia mpaka kwenye ngazi ya taifa.
Kwa majina naitwa Queen Siraki, ni rais wa Tanzania Ladies Golf Union. Nawakaribisha wote hapa Lugalo Golf Club, na kwa kuanzia na shukuru sana uongozi wa club kwa kweli kwa muda wa miaka 3 tumeweza kufanya shindano hili kwa club hii, na limekuwa ni shindano chanya sana, na lengo la hili shindano wakati linaanza lilikuwa ni kushukuru na kuona ule mchango wa mama wa mwanamke, na tulilifanya kwa sababu ni mwezi ambao tunaadhimisha sherehe ya mama duniani. Kwa hiyo tukaona tuna wanawake, tuna mama katika klabu hii, na uongozi wa klabu ukaona ni vyema siku ambayo mwezi ambao tunaadhimisha na siku tuweze kufanya shindano hili kufurahia uwepo wa wanawake katika mchezo huu ambao kwa kweli kwa klabu ya Lugalo umekuwa mkubwa sana, na tunakaribisha wanawake wengine kuweza kuja hata kuja kuangalia siku ya Jumamosi na Jumapili. Kuna watu ambao wanatamani kujua golf ni nini, inachezwaje, na wanaume pia, kwa sababu ni mchezo ambao japo ni wanawake watashiriki sana, ni siku yao, lakini wanaume ambao wanawasupport wote wachezaji watakuwepo. Kama chairman wa klabu alivyosema, kutakuwa na ajenda zote, japo umuhimu na ukubwa ni wa kumshukuru mama mwanamke ambaye ni mchezaji katika nchi hii yote. Kwa hiyo watakuja wachezaji kutoka nchi nzima, na tunawakaribisha wote, Watanzania wote na ambao sio Watanzania.
Naye Kauthar D'Souza, meneja masoko wa benki ya Exim Bank Naye Kauthar D'Souza, meneja masoko wa benki ya Exim ambao ni wadhamini wakuu wa shindano hilo, amesema mwanamke ana mchango mkubwa katika mchezo na wao wana furaha kuwa sehemu ya shindano hilo, na wanawaomba Watanzania hasa wanawake wajitokeze kwa wingi kushiriki shindano hilo.
Kwa majina naitwa Kauthar D'Souza, ni meneja masoko wa Exim Bank Tanzania. Sisi kama Exim Bank tuna furaha sana kuwa sehemu ya tukio hili muhimu, na tunaunga mkono michezo kwa sababu tunaamini kwamba tunavyokuwa maendeleo yanaletwa na watu wanavyokuwa fit ndo tunavyoweza kuendelea mbele. Na pia inachochea uzalendo na kuhimiza ushirikiano katika sehemu zetu za kazi na hata sehemu zingine zote za maisha kwa ujumla. Na mchezo wa golf ni katika michezo ambayo inakuwa na inapata umuhimu wake ambao unastahili, na sisi kama Exim tumeona tushike mkono Lugalo Ladies ili tuweze kupeleka mbele zaidi mchezo huu wa golf. Na pia imekuja katika wakati mwafaka kwa sababu sio muda mrefu sana tumezindua akaunti yetu ya Superwoman ambayo kauli mbiu yake inasema tunaweza yote. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwanamke katika jamii ana mchango mkubwa, si tu katika nyumba zetu na katika sehemu zetu za kazi, lakini hata kwenye michezo pia tunaenda mbali zaidi na tunaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo akaunti yetu hii ya Superwoman inalenga kumshika mkono mwanamke na kuweza kumletea mafanikio na kuweza kutimiza malengo yake anayokuwa amejiwekea. Riba yake ni nzuri na unaweza ukakopa mpaka 90% ya akiba yako. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wanawake wote kwa ajili ya kuweza kuja kuungana na sisi katika siku hii muhimu ya Jumamosi na Jumapili. Tuone golf inavyoenda na pia tuweze kufungua akaunti ya Superwoman ili tuweze kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kifedha.
na kiuchumi.
Kwa majina naitwa Sisti Kimaro, ni mkuu wa kitengo cha masoko pamoja na mawasiliano kutoka Hili Group. Basi kwa siku ya leo kupitia maji yetu ya Premium Still Water, nichukue nafasi hii kwa ujumla kabisa kumpongeza mwenyekiti pamoja na mratibu wa mashindano haya Captain Hawa kwa initiative kubwa ambao wanaichukua kwa ajili ya kuwaweka watu pamoja, especially kwenye Ladies Open. Tunajua kauli mbiu sana kwa wakati huu wakina mama wanamulikwa sana, kwa hiyo ni jambo jema, lakini pia sisi sasa kama kampuni tukaona tusikae nyuma. Lengo letu lazima to give back to the society kwa ajili ya kuendelea kuwasupport. Kwa hiyo kupitia brand zetu zote na specific kwenye hili Premium Water, tunataka tuseme tu kwamba sisi tutaendelea kuwasupport, tutawashikeni mkono, na niwaambie tu kwamba hiyo tarehe 20 na tarehe 21 ambayo najua shughuli itakuwa pevu hapa, watu watatoka sana jasho, basi tuondolee hofu kwamba tayari maji tunayo kwa ajili ya kufanya replacement. Kwa mara nyingine tena nipende kuwapongeza mwenyekiti pamoja na mratibu, lakini pia na rais wa chama cha kinadada sasa kwenye kuandaa mashindano haya kwa hizi initiative ambazo tunaendelea kuzichukua kwa ajili ya watu pia kuwafanya watu wafanye mazoezi. Hii ni mazoezi ni kwa afya, na sisi tupo kwa ajili ya kuwasupport. Na pongezeni sana na tuko pamoja kila siku.
Shindano hilo la Lugalo Ladies Open 2023 litafanyika Mei 20 na 21 katika klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Lugalo, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dkt.Pindi Chana, huku wachezaji kutoka klabu mbalimbali za gofu watashiriki ikiwemo klabu ya Dar Gymkhana, Arusha Gymkhana pamoja na TPC Moshi Golf Club. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Golf Tanzania.
Golf Tanzania.